Kweli sisi tuna shida, sisi kama tumeachwa yatima, kwa sababu hatumuoni mbunge, hatumuoni diwani, naona wametuacha, yani sisi hatuna namna, kwa sababu kwanza huduma sisi hatupati kutoka kata. Jana nimekwenda kutafuta mbolea ni kilomita 14, kilomita 14 mpaka hapa. Naam, kilomita 14 kutoka nani mpaka hapa. Sisi yani watu wa huku tu ndio wanahudumiwa, sisi tumeachwa. Hatumuoni diwani, hatumuoni mbunge mpaka leo. Sasa hapa nani watoto wakienda shule, watoto wakienda shule, mama anakuja kusimama hapa kuwavukisha wakati wa mafuriko. Kwa hiyo mimi nachoomba, kwa vile nasi tumejigusagusa, sijui tuna shilingi ngapi baada ya kumuita huyu baada ya mwenyekiti kuomba msaada kwa nani, nasi shilingi ngapi tumechanga 510,000 na bado tunaendelea, lakini tunaomba serikali itupe makalveti, itupe makalveti kwa sababu hata ukijenga ile barabara ile nani ile daraja ambayo wamama tu watakuja kusimama hapa kuwavukisha watoto. Tunaomba makalveti kama 4 au 6 kwa ajili tuweze kumaliza nini hii tatizo.
Pale kweli tunaona anatupigania sana, tunashukuru hata hii sababu watoto wanashindwa kufuka kwenye kifuko hii. Tunashukuru sana, umetukumbuka Ayubu, tunakushukuru sana. Mungu akutie nguvu, akutusaidie sana. Tusaidie tu hapa kwenye kifuko, ndio inatuletea shida sana kwa watoto. Mtoto sasa hivi hawezi kufuka hapa, alafu ukiona una huwezi kufuka kwenda kwenye nyumba la mama mkwe wetu pale, maji ni kutisha sana. Unasikia hata ukilala unasikia tu maji pale inalia.
Majina yangu naitwa Ayubu Cornel Meda almaarufu Mzalendo. Wiki tatu zilizopita ama nne kama sikosei, mwenyekiti wangu anadokati alinipigia simu akaniomba nitembelee baada ya kuona harakati ninazozifanya za uzalendo kwenye maeneo mbalimbali ya kata yetu, kuwasemea wananchi, lakini pia kusema habari ya maendeleo. Mwenyekiti alivyoniita kwa kweli nilisita kidogo, lakini baadaye ikabidi nishirikishe familia yangu na familia wakaniambia kwamba hebu nenda kamsikilize mwenyekiti, japokuwa wewe huishi nado, lakini ni mzalendo, umejipambanua, wewe ni mzalendo wa kata ya Murieti. Nilipofika kweli mwenyekiti alinionyesha hili daraja, hichi kivuko kwamba ni hatari na changamoto imekuwa kubwa kwake, na wananchi wengi wanatamani kwamba wajengewe hichi kivuko angalau wanafunzi na watu wengine wananchi wake waweze kupita kwa amani. Baada ya kumsikiliza sana mwenyekiti, kweli niliguswa kama mzalendo kwa namna ambavyo huwa napenda kuwa sikiliza wananchi, lakini pia kuangalia mazingira makubwa yote ya mustakabali wa kata yetu, jinsi ambavyo maendeleo yalivyo. Niliguswa, nikamwahidi mwenyekiti kwamba atamletea mifuko 20. Nipende tu kusema kwamba mwenyekiti, sijakuletea mifuko 20 peke yake, lakini na mimi nimetafuta kidogo kupata wadau. Wadau wameniongezea mifuko 5. Kwa hiyo hapa kuna mifuko 25 tumekuletea, ili angalau sasa na wewe mifuko hii niliyokuletea iende moja kwa moja kwenye habari ya kutengeneza kivuko cha wananchi, ili kusudi mvua zikianza kunyesha wananchi hawa kwako wasipate adha. Mimi ni mzalendo wa kata hii. Sina mtaa, nasema kwamba sina mtaa wa kuusemea. Nasemea mitaa yote 13 ya kata ya Murieti. Kwa hivyo niwaombe pia wadau wengine wanaoguswa kama ambavyo mama yetu anaguswa, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anatoka nje ya nchi, mataifa mbalimbali kutafuta fedha, lakini kuwaletea Watanzania kwa ajili ya kuendeleza maendeleo yao. Kwa vivyo hivyo na sisi tujifunze, wananchi wa kata Murieti, tujifunze kuwa wazalendo, tujitoe sehemu ya kile tunachokipata. Mimi leo nimetoa mifuko 25 ya sementi. Mifuko 25 ya sementi ni karibu inakaribia 500,000 pamoja na usafiri na nini. Hii pesa ningewapa watoto wangu, lakini nikaona kwamba hapana, mimi ni mwanadamu kama ambavyo wanadamu wengine walivyo. Basi nitoe na mimi sehemu kidogo hii kwa ajili ya kusaidia ndugu zangu ili maisha yaende sawa sawa.
Mimi kwa majina naitwa Juma Mohamed, katibu wa CCM kata ya Murieti. Nipende kumshukuru kaka yangu Ayubu kwa msaada wake aliotoa kwa mwenyekiti wa mtaa wa Kati. Kweli hiki kivuko kina changamoto. Nilikuja siku moja mwaka jana, nilikuta wazee wana kikao hapa, wakawa wanatafakari jinsi ya kutengeneza hiki kivuko kiweze kuwasaidia wakati wa mvua.
Kweli hiki kivuko ni changamoto, na namshukuru sana Ayubu. Ayubu, endelea kuwasaidia, najua ulinisapoti kwenye ofisi yangu ya chama. Vile vile na hapo umewasapoti wananchi wa mtaa wa Kati, na naomba watu wasije wakaelewa labda ni kipindi cha uchaguzi unagombea, hiki wewe umeamua kujitoa, sio kipindi cha uchaguzi. Uchaguzi bado, kama utagombea na hujui mwezi wa 7 kama utakuwa hai mpaka mwezi wa 10 sijui, lakini wewe umeamua kusapoti mtaa wa Kati.
Kwa majina yangu naitwa Frank Saiguran Mole, ni mwenyekiti wa mtaa wa Nadokati kata ya Murieti. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu katika siku ya leo, kwa sababu leo tumepata mfadhili ambaye anaitwa Medad Ayubu Medadi, ambaye ni mzalendo wa kata ya Murieti. Amekuja kutukabidhi sementi aliyoahidi kipindi ambacho tulivyomkaribisha kwa ajili ya kutusaidia changamoto ya kivuko hiki cha Lendava. Leo tunakabidhiwa sementi hii. Ametukabidhi sementi mifuko 20. Na sisi tuna kila sababu ya kumshukuru sana sana kwa sababu ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu ni kiongozi na ni mtu mahiri ambaye anatekeleza, anawasaidia watu jamii kila mahali. Ndio maana nimeamua kumshirikisha jambo hili, na amekuja siku hiyo akatuahidi mifuko 20, na leo hii amekuja kutekeleza ahadi yake. Kwa kweli wamepitia changamoto katika eneo hili, hasa kipindi ya mvua wanakuwa wanateseka. Kuna maji ambayo inatoka upande wa kaskazini, inakuja maji mengi yanapita mashambani na kuja kuathiri sehemu hii ya barabara ya sehemu hii, ambayo watoto wanapata changamoto hasa kipindi wakienda shuleni, shule ya msingi na Dosoito na sekondari, na kufuata huduma zingine za kijamii kwa maana ya zahanati na huduma zingine za kijamii. Na sio watoto tu, hata kama akina mama wajawazito wanaenda kliniki kufuata huduma na wengine wanateseka.